Makofi. Mmechoka eh? Mmechoka eh? Uko tayari? Mfalme anachukua pete yake anamvalisha Mbrania mcha Mungu. Amepita kwenye magumu huko, anamvalisha pete. Ndio anasema neno lingine,
Akaitia mkononi mwa Yusufu, akamvika mavazi ya kitani nzuri,
akamvika. Na ndio maana leo nimeshuhudia mzazi anawavika vijana wake. Jamii, mchapie makofi na vigelegele.
Amen.
Munaye mchungaji. Sisi sijafikia hapa. Kutembea nako ni kujifunza. Nasema na Mungu ukinibariki na mimi nitawatengeneza. Haleluya.
Amen.
Lazima tu mema yaliyo mema tujifunze kwa watu, si ndio? Yakiwa mabaya kujifunza mazuri. Nimebarikiwa leo. Nimebarikiwa ni siku nyingine jamani. Nimebarikiwa. Yani kama sijui ninaona sasa si ndio? Ndivyo yule Farao anamfanya mtumishi wa nani? Endelea.
Na zuri na kumtia mkufu wa dhahabu shingoni mwake.
Neno la tatu akamtia yani mkufu wa dhahabu. Si hizi tunaovaa hizi dhahabu. Jamani, ukivaa mkufu wa dhahabu si ukicheza cheza majizi wanakuweza kukamata. Wa dhahabu meremeta. Haleluya. Wakamvisha yule mtu wa Mungu, mtu ambaye anamjua Mungu. Endelea.
Mstari wa 43.
Mstari wa 43.
Akampandisha katika gari lake la pili alilokuwa nalo.
Neno la nne, anampandisha kwenye gari. Jamani, alikuwa hajapanda kwenye gari hilo. Jamani, ukimwamini Yesu, ukisema kwa Bwana, siku moja utaipanda hata gari ya mfalme. Haleluya. Haleluya. Utaona tu Mungu atatenda tu. Amina. Kama utakaribishwa utakaribishwa. Mimi mwaka jana ilikuwa mwezi wa 10, ilikuwa tarehe 15. Usiku nimelala nikapigiwa simu na viongozi wa kata, kaniambia mchungaji, tumekuandaa. Tuna kampeni yetu tunakuandaa uje uombe. Fika saa 4. Nikasema mimi ni nani? Kwenye kata yetu wapo wachungaji wengi. Nikasema baba, yule ni mama, nitakuja. Nilipofika saa 4 nikaondoka. Nimefika pale kuta kuna maandai sehemu ilikuwa sehemu tatu. Nikapelekwa pale kwa waheshimiwa. Sasa nakaa kwenye waheshimiwa hapa. Itakuwaje hapa? Nikachukuliwa nikaketi hapo. Kuna kuja kwa mengine kwa huku nikaketi pale. Na kumbe tulikuwa tumeandaliwa watu na ndugu zetu wanaovaa kofia hapo. Wawili wa Shamu. Tukakaa pamoja pale. Yeye mbele yangu niko hapa. Baada ya kufika pale wakaanza sasa kusema sema, baadaye wakakaribisha Shamu akaanza kuomba ndugu yetu. Tukaendelea. Baadaye wakasema sasa tunamleta mchungaji anaitwa Gibson Mtwale. Umati mkubwa sana umejaa. Na mkuu wa Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti mkuu wa mkoa yuko pale, heshimu mgeni. Kasema kwenye majukwaa, vyombo imeandaliwa pale si vya kawaida. Nikasema Yesu, kwa sababu umeniinua, niombee taifa letu, niombee Mungu ainue watumishi wake. Niliomba. Namshukuru Mungu, hata amani Ukerewe tumemaliza uchaguzi vizuri na Mungu amejitwalia utukufu wake. Aliowainua wapo wanatenda kazi. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Eti ningekataa? Hapana. Lazima tumuite Mungu wetu tunamwabudu. Amen. Kwa hiyo wapendwa wana wa Mungu, naomba Mungu atusaidie sana. Kama unahisi elimu yako ya dunia imesahaulika, hata biashara yako imesahaulika, Watoto wako wamesahaulika, ndoa yako imesahaulika, cheo chako na kazi zimesahaulika. Wapendwa wangu, ni kama umeanguka kwenye dhambi, naomba leo ni wakati wa kusimama. Mungu akuinue na akubadilishe katika maisha yako ya kwenda mbinguni. Hata kama uchumi wako umeshushwa, kama watoto wako wamesahaulika, wanatamani, wamesoma, wamemaliza vyeo, wanatamani kuajiriwa, napenda nikwambie, ukisimama leo watoto wataajiriwa. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Kama ulisahaulika, kama cheo chako kimeshushwa, Mungu atakuinua. Siku moja utafika kwenye viwango alivyotegemea Mungu. Mungu anatupenda. Mungu mwaminifu. Anasema muda ukifika Mungu atakuinua. Kaa, simama tu kwa Mungu. Siku moja ukisimama, hata kama siku moja unatamani sana kufunga ndoa, siku moja utafunga ndoa. Nashukuru nimepata matangazo, nimeona mwanangu anataka kutimiza agizo la Mungu. Maana kuoa na kuolewa ni agizo la Mungu. Haleluya. Kamwambia, akamwona Adamu, kamwambia Adamu, si vema, japokuwa alimpa vitu vyote, lakini akamwona akiwa ukiwa, akasema si vema mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana pamoja naye. Na mimi tarehe 22 mwanangu atafanana na baba. Haleluya. Haleluya. Ndoa ni nini? Ndoa ni makubaliano ya mwanaume na mwanamke wajisiri na kukamilisha katika tendo la ndoa. Hiyo ndio ndoa yenyewe. Mungu atusaidie sana. Kupitia ndani ya baraka hizi, naomba usimame leo. Kama ulikuwa umesahaulika, unaona kwamba nimeona nimechelewa, mbona mimi sijafanikiwa? Wengine wanakwenda kule wanaombewa wanafanikiwa. Simama kwa Mungu, hata kama utakimbia hapa utachelewa tu. Yesu yuko mahali hapa, simama, utabarikiwa. Mnaye mchungaji, mnaye mtumishi wa Mungu, mtunze, mpende, kwa mwambie muombee. Hata kama sisi simu zetu mtumishi, simu zetu hazifungi. Upige saa 8 mimi nitakuwa macho. Nafikia hata nama. Kwa hiyo unafunga simu? Hapana. Mama niombee. Natamani siku, natamani moja mbili. Baba, katika jina la Yesu, mkumbuke teo. Mkumbuke sita usiku wa leo, usiku wa manane. Kama kuna nguvu, natembea usiku wa manane, anazikamata. Naamka siku za uko salama, hata unaenda kazini, nasema njoo, leo unaongezwa cheo. Mambo yanaenda sawa sawa. Haleluya. Haleluya. Simama kwa nani? Kama Yusufu alivyosimama akafanikiwa, akawa mkuu. Ndoto zake zikatimia. Ukisoma ilipofika wakati njaa imewaka kwao, wanaume waliomuuza tayari, ukisoma ya kwamba ilifika wakati akasema njooni wana ndugu zangu. Haleluya. Wakakaa pale, kuchukua familia yake yote. Biblia inasema kwamba na baba yake. Mfalme akaona huyu ni mtu wa thamani jamani. Ukimtunza mtu wa Mungu, mtu wa thamani, nchi ilibadilika, nchi ilifanikiwa. Amen. Wakawapa pale Goshen. Wakakaa wana wa Israeli miaka 400 wanakaa pale. Ilipofika wakati yule mfalme akakufa, aliyokumjua Yusufu, baba ndio kawaharibikia, lakini bado Mungu anawapenda. Na Mungu anakupenda wewe. Mungu anakupenda wewe. Simama kwa Bwana, utaona mafanikio, utaona watoto watasoma, watashinda, watafanikiwa. Amen. Simama kwa nani? Haleluya. Mwanangu amechoka. Namuona mwanangu amechoka pale. Unajua unapokuwa kanisani, shukuru Mungu, ameweza kutanguliza. Unajua kuna watu wengine wanakuweka kanisani hawajui wanaenda wapi, wanatoka wapi. Yaani wamekwama amo mtu. Yaani anakaa hajui kwamba anaenda wapi, anatoka wapi. Sasa mtu huyo atapotea.
Lazima unapokuwa ndani mwa nyumba ya Baba ujue nimetoka wapi na sasa niko wapi na sasa ninaelekea wapi. Sisi tunaelekea Yerusalemu. Haleluya. Sasa unapoelekea Yerusalemu lazima uanze kutafakari kwa Baba. Ukikaa kwa Baba Mungu anakuhudumia. Siku moja unaona maisha yako yanaanza kubadilika. Siku moja hujui kuomba, utajua kuomba. Siku moja hujavunja kama pepo, utaanza kuvunja mapepo. Mapepo yatakimbia kwa jina la Yesu. Haleluya. Unajua Yesu ni mwema sana. Akasema ametupa mamlaka wa kukanyaga nge na nyoka. Ukiona mapepo yanakuja sema ye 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 ye, kwa jina la Yesu ndoka. Haleluya. Hey, maana Yesu, unapomwamini Yesu Kristo, mpa anakupa mamlaka yote. Na mimi nikimsikia mtu mimi kwetu kule nikisikia mtu anapiga wanampeleka kwa mganga, anasema yeye wamchelewesha kwa nini? Wanamchelewesha huyu mtu. Umlete kwangu hapa. Lakini namshukuru Mungu amenipa na huduma hiyo pia. Haleluya. Yaani nikimsikia mtu yani anakuwa anakoroma huko, nasema Yesu, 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 lete. Maana ili mamlaka ili Mungu apate kutukuzwa. Watu wanapopona jina la Mungu litatukuzwa. Haleluya. Wapendwa wana wa Mungu, naomba neno hili kwa muda wangu uliopewa na Bwana, tusimame kwa Bwana. Nani leo anataka kusimama kwa Bwana? Mwambie Mungu, Baba, kama watoto wangu wamesaulika, naomba Yesu walete Baba. Kama Baba uchumi wangu umesaulika, naomba Bwana Mungu wangu uchumi wangu uendelee. Maana Baba nikipata